Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo Bernard Morrison alikuwa na sakata lililokuwa likimkabili kuhusiana yeye na waajiri wake wa zamani ambao waliweza kumleta katika nchi ya Tanzania. Tukaenda kuongelea timu ya soka ya Yanga almaarufu kwa jina la Wananchi, ambapo sakata hilo ni kuhusiana na mkataba ambao aliweza kusaini ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku Yanga wao wakidai kwamba bado mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga na hakustahili kusaini ndani ya kikosi cha Simba. Wakaburuzana we kupelekana mpaka TFF, na TFF majibu ambayo aliweza kuyatoa kupitia kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB waliweza kuamuru kwamba Morrison ni mchezaji huru, kwa hiyo aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba akiwa mchezaji huru. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, Yanga Sports Club hawakukubali kushindwa kesi hiyo. Tukamshuhudia Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, akiungana na baadhi ya viongozi wa Yanga kama Engineer Hersi Said, ni mmoja ya wakurugenzi ndani ya GSM ambao anasimamia masuala ya usajili, Simoni Patrick wakili wa kikosi cha timu ya soka Yanga, waliweza kuungana na kuhakikisha kwamba wanambana Morrison na kumpeleka katika shirikisho la mpira wa miguu duniani ili waweze kupata haki ya kesi ya mchezaji Bernard Morrison kunako mahakama ya usuluhishi CAS inayopatikana FIFA, ambapo katika kesi yake Bernard Morrison aliweza kusumbuliwa sana. Tukiwa kwa upande mwingine, Morrison waliweza kukaa kikao pamoja yeye na jaji ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo na majaji wa Morrison, bila kusahau Yanga nao washtaki waliweza kukaa pamoja na majaji wao kufuatilia kesi hiyo. Sasa siku ya leo kutoka CAS majibu yameweza kutoka na majibu yamerudi kama ifuatavyo. Kupitia mahakama ya usuluhishi CAS wameweza kutoa majibu ya mashtaka ambayo alikuwa akimkabili mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo CAS wameweza kusema kwamba wameweza kutupilia mbali rufaa ambayo iliweza kukatwa na klabu ya soka Yanga dhidi ya winga machachari wa Simba anayetokea katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo kutokana na CAS kutupia mbali kipingamizi cha Yanga, basi mchezaji Bernard Morrison ameweza kushinda kesi hiyo na ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda kutokana na usumbufu ambao Yanga ameweza kufanya kwa mchezaji Bernard Morrison, huenda wakalipishwa mamilioni ya fedha, kwa sababu katika hii kesi mmoja angalau angeubikwa kidelea, basi angetakiwa kumlipa mwenzake faini, na Morrison ameweza kuibuka mshindi. Hebu msikilize Morrison anachokisema hapa, kisha tutarudi kukujuza mengi kuhusiana na kesi. Msikilize wakili msomi Bernard Morrison.
Jamani, jamani, yo baba Malaika, acha nimeshinda toka. Jamani, jamani, sisi tuna watu, tuna watu, tuna watu, tuna watu. Oh. Jamani, nimeshinda, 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 nimeshinda. Ah, toka. Nimeshinda, nimeshinda.
Kwa makini kabisa, huyo ni Bernard Morrison, wenyewe hupenda kumuita wakili msomi, yuko ndani ya gari na wachezaji wa Simba siku ya leo akiwa ametoka mazoezini, basi ameweza kufurahia ushindi wake wa kushinda kesi dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Ukimsikiliza kwa makini, Morrison anasema sisi tuna watu, sisi tuna watu, ni kauli ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine, Bernard Morrison anafurahia kushinda kesi hiyo na anafurahia kuvuna mapesa ama mamilioni kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia kesi hii ilikuwa ina madai mawili. Yanga alikuwa anamshtaki Morrison na Morrison alikuwa anaendelea kujitetea kwamba hakumsaini mkataba. Kwa hiyo kwa sasa hukumu ambayo Yanga atakumbana nao ni kumlipa fidia ama kumlipa faini ya usumbufu Bernard Morrison, kwa sababu kwa upande mwingine Morrison ndiye mshindi wa kesi, na Morrison anawakejeli Yanga na kuambia sisi tuna watu, lakini Morrison yeye ana watu zaidi na ameweza kushinda kesi. Kwa sasa Bernard Morrison atatambulika kama mchezaji halali, mali halali ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba kwa sasa watamtumia popote kule wakiwa wanajiamini. Hakika timu ni moja ya timu, Simba ni moja ya timu bora ambayo inajiendesha vizuri katika swala la usajili, ndio maana wameweza kumsajili mchezaji akiwa huru, na ndio maana sisi timu ya TMS Transfer Management system iliweza kumkubali mchezaji huyu, jina lake likaweza kuandikwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, na Morrison anafurahia maisha yake ndani ya kikosi cha Simba chini ya kocha Pablo Franco Martini. Bwana, kwa hiki ambacho ameweza kukisema Bernard Morrison, sisi tuna watu, ukimsikia kwa makini mpe neno moja wakili msomi Bernard Morrison. Dondosha maoni katika session ya comment hapo, una nini cha kumwambia Bernard Morrison? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.